Kwa majina naitwa Gloria Samuel Chelunga, ni mchambuzi mwandamizi masuala ya fedha kutoka Benki Kuu ya Tanzania.
Okay. Hebu tuambie kwa banda la Benki Kuu liko hapa, ni kwa sababu gani mmeweka banda hili hapa katika maonyesho haya ya saba ya kuwawezesha wananchi kiuchumi?
Asante. Benki Kuu iko hapa kwenye maonyesho ya saba ya mifuko na programu ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Lengo hasa ni kuelezea wananchi, kutoa elimu ya fursa zilizopo ndani ya Benki Kuu na huduma ambazo zinatolewa na Benki Kuu ili kuwawezesha wananchi kiuchumi. Ambapo moja ya fursa zilizopo Benki Kuu ni msimamizi wa mifuko ya dhamana ya mikopo, ambao kuna mifuko ya dhamana ya mikopo miwili. Mfuko wa dhamana ya mikopo ya wajasiriamali wadogo na wakati na mfuko wa dhamana ya mikopo kwa ajili ya mauzo ya nje ya nchi. Mifuko hii ni ya serikali lakini inasimamiwa na Benki Kuu ili kuweza kuwawezesha wananchi walio na miradi mizuri ya uzalishaji lakini wana upungufu wa dhamana ili kuweza kusaidiwa kupata mikopo kwenye taasisi za fedha na mabenki yaliyosajiliwa na Benki Kuu. Kwa hiyo Mtanzania ambaye ana mradi mzuri wa maendeleo lakini ameenda kukopa benki na benki imekubali kumkopesha, lakini ana changamoto ya dhamana, dhamana alionayo haitoshelezi kulingana na kiwango cha mkopo anachotaka kukichukua, basi benki hiyo au taasisi yake ya fedha inaweza ikaja kumwombea Benki Kuu tuweze kumdhamini ili yule Mtanzania aweze kukopesheka kwa lengo la kuchochea uchumi pamoja na ajira kwa wananchi, pamoja pia na kupata fedha za kigeni chini ya huu mfuko wa mauzo ya nje ya nchi. Na Benki Kuu chini ya huu mfuko wa wajasiriamali wadogo na wakati inadhamini mpaka 50% ya mkopo unaochukua, na mkopo huu ni ule ambao unaanzia milioni 50 mpaka bilioni 1. Lakini Benki Kuu pia chini ya mfuko wa mauzo ya nje ya nchi inadhamini mpaka 75% ya mkopo kwa ule mkopo wa unaolipika ndani ya mwaka mmoja. Na ule mkopo ambao unalipika zaidi ya mwaka mmoja, Benki Kuu inadhamini mpaka 50% ya mkopo. Mbali na hilo, Benki Kuu inatoa elimu pia na kuhamasisha wananchi watumie huduma ambazo zilizo rasmi, huduma zilizosajiliwa na Benki Kuu na zinazotolewa na mabenki na taasisi ya fedha yaliyosajiliwa na Benki Kuu. Ambapo pamoja na hilo pia tuna elimu ya fedha ambao tunalenga kuwalinda watumiaji wa huduma za kifedha, ambao tunawalinda kwa kuwapa elimu namna bora ya kutumia fedha zao na pia sehemu sahihi ya kuweka fedha zao. Na kama mtumiaji wa huduma za kifedha akienda kwenye taasisi ambayo tunaisimamia sisi, akipata shida afanye nini ili aweze kusaidika. Ni elimu pia inayotolewa hapa. Mbali na hapo, tunatoa elimu pia ya kuhusu dhamana za serikali, uwekezaji kwenye dhamana za serikali, kwamba kwa wale wananchi ambao wangependa kuwekeza fedha zao, ambapo kuwekeza fedha zao kwenye masoko ya fedha, moja ya fursa iliyopo ni kuwekeza kwenye dhamana za serikali, ambayo mwananchi anawezekana akaweka fedha yake na akapata faida. Kwa hiyo ukija bandani kwetu una uwezo wa kupata kujua ni fursa zipi zilizopo za uwekezaji ndani ya Benki Kuu au katika serikali, na pia Benki Kuu inaweza ikakusaidiaje ili wewe uweze kupata mkopo na ukafanya maendeleo yako binafsi na kwa ajili ya taifa kwa ujumla.
Unafikiri mwananchi anatakiwa kuja na dokumenti gani ama maandalizi gani ayafanye kabla taasisi ya fulani ya ama benki fulani hajaja kwenu kwa ajili ya kumkomba dhamana?
Cha kwanza kabisa mwananchi inabidi ajiandae, ajue mradi wake, aandike, awe na maandiko inayoelezea mradi wake, kwa wanaita business plan. Akiipeleka, kwa sababu sio Benki Kuu inayotoa mkopo, ni mabenki na taasisi za fedha zilizosajiliwa na Benki Kuu ndio zinazotoa mkopo. Kwa hiyo pale mabenki yatakapomridhia kumkopesha kulingana na nyaraka zile alizo submit, labda za kuonyesha uhalali wa biashara yake, kwamba biashara yake imesajiliwa, ni halali na vigezo na masharti yote, na pamoja na mradi wake ni mzuri, unalipika vizuri, ana historia nzuri ya ulipaji wa madeni kwenye kipindi cha nyuma, na benki ikaridhia kumkopesha, lakini amepungukiwa dhamana, ndipo benki yake au taasisi yake ya Fedha itakapoleta maombi Benki Kuu kwa ajili ya dhamana. Yes.
Unafikiri mfuko wa udhamini wa mkopo kwa wajasiriamali wadogo na wakati unawaambia nini sasa wananchi kuhusiana na mfuko huu?
Nawaambia wananchi wenye miradi yao ambayo wanataka kuchochea kuongeza thamani ya biashara zao wasiogope kwenda kukopa kwa kigezo cha dhamana, bali waende kwenye taasisi zilizo rasmi kukopesheka, kwa sababu kwenye hizo taasisi kama anakidhi vigezo na masharti, ana mradi mzuri na anahitaji tu fedha ili aweze kuendelea, basi serikali imeanzisha mifuko ya dhamana kwa lengo la kumsaidia yule mwananchi ambaye mwenye mradi mzuri lakini amepungukiwa dhamana. Kwa hiyo asiogope kwa kigezo cha dhamana.
Ulizungumza swala la uhifadhi wa fedha, ulikuwa unamaanisha nini?
Okay, uhifadhi wa fedha, elimu ya kifedha ni pana, na tunacholenga ni kwamba Mtanzania awekeze fedha yake sehemu iliyo rasmi, sehemu inayosimamiwa na mamlaka ya kiserikali. Kuna sehemu mbalimbali, lakini ndani ya Benki Kuu imesajili mabenki na taasisi za fedha ambayo ndani yake kuna akiba. Akiba ni nini? Akiba sio pesa unaoipata ya ziada. Akiba ni sehemu ya pato lako ambalo wewe mwenyewe binafsi umejiwekea kwamba katika kipato chochote ninachokipata naweza nikawekeza 10% ya kipato changu kama akiba ya kuniwezesha mimi kutumia wakati nitakapohitaji. Au kuweka akiba, umuhimu wake pia unakusaidia kuwa na historia na ile benki. Benki inaweza kuelewa uwezo wako wa kuingiza kama ni mfanyabiashara, kwamba akitaka hata kukukopesha, akiangalia kwamba wewe uingizaji wako wa fedha ni rahisi, kwa sababu ataenda ataangalia akaunti yako, atajua unaingizaje fedha zako, kwa hiyo akaweza kukutathmini kwamba kwa kiwango hiki huyu ana uwezo wa kurejesha. Lakini kama usipokuwa na nidhamu ya kuweka nani, wengine wajasiriamali saa nyingine wanashindwa kusaidika kwa sababu anakuwa hana historia na zile taasisi zilizo rasmi, hawamfahamu. Kwa hiyo anaishia kwenda kwenye taasisi ambayo saa nyingine hazifanyi kazi kwa namna iliyo rasmi, haijasajiliwa. Kwa hiyo ili kuweza kuwa sehemu sahihi, sehemu salama, tunakuhamasisha uwe na tabia ya kuweka akiba kwenye mabenki na taasisi za fedha zilizosajiliwa. Pili, kuweza kutumia zile huduma zilizosajiliwa na Benki Kuu ili kuweza kupata hata faida nyingine zinazotokana na wewe kuwepo pale, ikiwemo mkopo pindi utakapohitaji.
Kabla tujamaliza ya mahojiano haya, una chochote cha kuongeza katika mazungumzo haya?
Ninawakaribisha Watanzania na Wanasingida wote waje bandani kwa sababu kuna fursa nyingi za kujifunza. Ukiweza kujifunza ni mambo mengi sana unaweza ukajifunza Benki Kuu yanayotolewa hapa na ukajibiwa maswali yako ambayo labda yanakutatiza, pamoja na kuna wadau wengine wengi wa masuala ya maendeleo ya kijamii na ya kiuchumi wanaweza kukupa elimu zao ikaweza kukutoa mahali na kukusogeza sehemu nyingine.
Lakini wananchi wanaiona Benki Kuu kama ni kitu fulani kikubwa sana ambacho kipo rasmi kwa ajili ya wawekezaji wakubwa wakubwa ama wafanyabiashara wakubwa, lakini kumbe mnaweza mkahudumia wajasiriamali pamoja na wafanyabiashara wadogo wadogo. Hili unaliwekaje na unawaambia nini?
Benki Kuu ni Benki Kuu ya Tanzania, iko kwa niaba ya Watanzania wote. Ndio maana tuna kazi ya Benki Kuu mojawapo ni kutengeneza sera ya fedha, ambayo sera hiyo inalenga kuchochea maendeleo ya Watanzania wote kwa ujumla. Na pamoja na hilo, Benki Kuu pia inasajili mabenki na kusimamia mabenki na taasisi za fedha, ambayo mabenki na taasisi za fedha ni hapo ndipo wananchi wanawekeza fedha zao. Kwa hiyo wananchi wanakuwa na uhakika na mahala fedha zao zilipo. Na katika mabenki na hizo taasisi za fedha pia wananchi wanakuwa na fursa za kupata fedha pale wanapohitaji. Kwa hiyo Benki Kuu iko kwa ajili ya watu wote, inasimamia mifumo ya kifedha hii, hizi miamala, huduma za kutuma miamala Benki Kuu inasimamia. Kwa hiyo kuna fursa mbalimbali ambazo na Benki Kuu iko kwa ajili ya Watanzania wote kisera na kiusimamizi wa sekta nzima ya fedha kwa ujumla wake, sana sana upande wa kibenki.
Okay, asante sana kwa muda wako.
Asante sana, nashukuru.